Hamjambo tena wapendwa, somo letu la leo tutajifunza katika kitabu ya Mithali sura yake ya 19 na mstari wake wa 21. Pia tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 29 kushuka mpaka chini. Hii ni somo ya Biblia, ni Bible study. Tunajifunza neno la Mungu tukiingia kwa undani, na kuna somo mzuri ambayo iko hapa ambayo itakugusa siku ya leo. Mungu ameweka hii kwa roho yangu ili niweze nika share pamoja na wewe msikilizaji. Basi unifate kwa makini na nitajaribu kusoma Biblia kwa Swahili. Biblia yangu inakaa kwa Kiingereza, lakini Swahili ni kwa mdhaifu, na lakini nitajaribu sababu kuna wengi walisema wanataka tufate mafundisho ingine kwa Swahili, na nitajaribu kweli Swahili iwe kama vile Bwana anataka. Basi tusome Mithali 19:21. Inasema, mipango mingi imo moyoni mwa mwanadamu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Mipango mengi iko moyoni mwa mwanadamu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Mara nyingi nitakuwa natizama hapa chini, niko nasoma, nimetayarisha maandiko yangu hapa. Neno la Bwana linatuambia mwanadamu iko na mipango mingi, lakini ni kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Nawaza sisi sote kwa jumla tuna mipango mingi, tuna mawazo mengi, na kama tunaanza tu kuweka hiyo mipango yetu mbele, tusipomwalika Bwana, unakuta mambo ingine yanabadilika. Katika mipango yako umuite Bwana na umuulize, unataka nifanye nini? Alafu Bwana atakuongoza. Twende kusoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 29. Nitashuka mpaka chini, ni somo ndefu sana, lakini tulifuate kwa makini sababu somo letu ya leo itatoka hapa. Yakobo aliendelea na safari yake na hatimaye akafika katika nchi za mashariki. Akauona mbali makundi matatu ya kondoo yakiwa yamelala kando ya kisima kilicho uwandani, yakisubiri kupewa maji. Lakini jiwe zito lilikuwa limefunika mdomo wa kisima. Ilikuwa desturi kwamba jiwe hilo halikuondolewa hadi makundi yote ya kondoo yapatikane. Baada ya kuwapa maji, jiwe hilo lilirudishwa tena kwenye mdomo wa kisima. Yakobo aliwaendea wachungaji na kuwauliza wanatoka wapi? Tunatoka Harani, walimjibu. Je, mnamfahamu mtu mmoja huku aitwa Labani mwana wa Nahori? Tunamfahamu vizuri, wakamjibu. Hali yake ikoje? Yuko salama na ana mafanikio. Tazama, binti yake Raheli anakuja na kondoo wake. Yakobo akawaambia, mbona msiwape maji kondoo ili warudi kula majani? Watakuwa na njaa mkikawia hivi mapema? Walimjibu, hatuliondoi jiwe wala kuanza kuwapa maji kondoo hadi makundi yote ya wachungaji wawe hapa. Yakobo akutanana na Raheli. Walipokuwa wakizungumza, Raheli aliwasili na kondoo wa baba yake, maana alikuwa mchungaji wa kondoo. Yakobo, kwa kuwa alikuwa binamu yake Raheli, binti wa ndugu wa mama yake, na kwa kuwa kondoo hao walikuwa wa mjomba wake, alisogea kwenye kisima na kuondoa jiwe, kisha akawapa maji kondoo wa mjomba wake. Kisha Yakobo akambusu Raheli na kuanza kulia kwa furaha. Akamwelezea kuwa yeye ni binamu yake kutoka kwa upande wa baba yake na ni mwana wa Rebeka shangazi yake. Raheli akamwelezea kuwa yeye ni binamu yake. Pole hapo nimerudilia. Raheli akakimbia haraka kumwambia baba yake Labani. Labani aliposikia habari za Yakobo, akaenda mbio kumlaki, akamkaribisha kwa furaha na kumpeleka nyumbani kwake. Yakobo akamweleza yote yaliyomletea hapo. Labani akasema, fikiria, huyu ni damu yangu mwenyewe. Baada ya Yakobo kukaa huku mwezi mmoja, Labani alimwambia, kwa sababu sisi ni jamaa, si sababu ya wewe kunitumikia bure. Unataka ujira gani? Labani alikuwa na binti wawili, Lea mkubwa na mdogo wake Raheli. Lea alikuwa na macho malenge, hiyo macho ambayo inaangaliana, yaani pengine inaangaliana ama pengine moja inaona huku ingine inaona huku. Kwa ufupi, hakuwa mrembo kwa kumtizama. Lakini Raheli alikuwa mwenye umbo nzuri na uzuri wa kila hali. Yakobo alimpenda Raheli, hivyo akamwambia Labani, nitakutumikia kwa miaka 7 ikiwa utanipa Raheli awe mke wangu. Labani akasema, ninakubali, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine wa mbali. Yakobo akatumika miaka 7 kwa ajili ya Raheli, lakini hiyo miaka ilionekana kwake kama siku chache tu, kwa sababu alimpenda sana Raheli. Yaani miaka 7 kwake ilikuwa kama wiki moja, sababu ya upendo ambao alikuwa nayo juu ya huyu Raheli. Hatimaye wakati wa kumuoa Raheli ukafika. Yakobo akamwambia Labani, nimetimiza mkataba wetu, sasa nipe mke wangu ili nikae naye. Labani akawaita wanaume wa mji huyo na kufanya karamu kubwa kwa ajili ya Yakobo. Lakini usiku huo, wakati giza lilipoingia, Labani akampeleka Lea kwa Yakobo, naye akalala naye. Kumbuka Yakobo alimpenda Raheli na huyo ndio alikuwa anajua kuwa anatumikia, lakini wakafanya hiyo sherehe na inawezekana Yakobo alikuwa amekunywa pombe, alafu kwa usiku wakamletea Lea mkubwa yake na Raheli, naye akalala naye. Somo letu linataka anzia hapa kwa mahali tunataka kushuka. Lakini usiku huo, wakati giza lilipoingia, Labani akamleta Lea kwa Yakobo, naye akalala naye. Hapo nimerudilia tu. Labani alimupa Lea mjakazi wake Zilpa kuwa mjakazi wake. Hii ndiyo kichwa ya neno langu. Asubuhi ilipofika alikuwa Lea. Asubuhi ilipofika alikuwa Lea. Yakobo alikasirika na kumwambia Labani, umetufanyia nini? Nilikutumikia miaka 7 kwa ajili ya Raheli. Kwa nini umenidanganya hivi? Labani akamjibu kwa utulivu, si desturi yetu kumuoza binti mdogo kabla ya mkubwa. Maliza wiki ya ndoa na Lea, kisha nitakupa Raheli pia, lakini lazima uahidi kunitumikia miaka mingine 7. Yakobo alikubali na Labani akamupa Raheli kuwa mke wake. Labani alimpa Raheli mjakazi wake Bilha. Yakobo akalala na Raheli pia, naye akampenda Raheli zaidi kuliko Lea, na akakubali kufanya kazi miaka mingine 7 ili ampate Raheli. Mungu akaona kulikuwa upendeleo kati ya Raheli na Lea. Bwana alipoona kwamba Lea alikuwa anakosa upendo kutoka kwa Yakobo, alimruhusu kupata watoto, lakini Raheli hakuwa na uwezo wa kuzaa. Ni Mungu alifanya hivyo. Lea ni jangwa ya maisha, ni mfano wa maisha ambayo sisi hatutamani kuyapitia. Na Raheli ni mfano ya tamaa yetu, vitu vyote ambao tunatamani, ile kitu unatamani ni mfano wa Raheli. Na tukifuatana na haya maandiko inatupeleka nyuma kidogo. Ukiangalia kuna maneno matatu ndani ya maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyapitia, na hayo maneno yanatufaa na sisi wanadamu kwa siku ya leo. Hayo maneno matatu, ya kwanza ilikuwa ni jangwa, yaani wilderness. Ya pili ilikuwa ni bustani, na ya tatu ilikuwa ni msalaba. Bustani ni garden. Kama vile tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo, unaona historia ya Yakobo. Alikuwa amepitia maisha yake, amempenda Raheli Amemtafuta Raheli sababu huyo ndio ilikuwa mpenzi wa roho yake. Alifanya kazi miaka 7 ili ampate Raheli, lakini maandiko ilituambia nini? Asubuhi ilipofika alikuwa Lea. Hii ni maisha yetu sisi wote. Kuna vitu ambao tunapanga ndani ya maisha yetu. Kuna yale ambao tunakuwa nayo ndani ya mioyo yetu tunataka kuyafikia, lakini unajikuta uko mahali ambapo wewe haujataka. Unajikuta uko mahali ambapo wewe haujaomba Mungu, nataka nifike hapa, lakini hiyo fasi umejikuta umefikia hapo. Kumbuka tumesema Raheli anafananishwa na vitu ambayo sisi tunatamani, maisha mazuri ambayo tunatamani, magari mazuri ambao sisi tunatamani, nyumba mzuri ambao sisi tunatamani, lakini unajikuta wewe haupati hiyo mambo ambayo unatamani, ila uko na huyo Lea. Na Labani alimwambia Lea, desturi yetu sisi hatumpatie mtu mdogo kabla hatujampa mkubwa. Inamaanisha nini? Katika maisha hii watoto wengi wa Mungu mbele wasogee mbele, Mungu hawapatie maisha mazuri kabla hawajapita ndani ya jangwa. Ukiangalia maisha ya Yesu alipita ndani ya jangwa, na alienda huko ndani ya jangwa si kwa kupenda kwake. Wakati tu alipobatiziwa, ni Roho wa Bwana mwenyewe akampeleka ndani ya jangwa. Huko ndani ya jangwa si mahali ya kwenda kusherekea, ni mahali ambapo kuna njaa, ni mahali ambapo hata jua iko kali sana, ni mahali ambapo maisha ambayo unaishi si mazuri. Hiyo ni jangwa ndani ya maisha yako, na hiyo ni sura ya Lea. Hauwezi ukampata Rachel kama haujapitia kwa Lea. Lea ni mkubwa na Lea ni sura ya kukufundisha maturity, kukomaa. Kabla upate yale ambayo wewe unataka, Mungu anakupitisha katika njia ambayo wewe haujamuomba, lakini hiyo njia inakutengeneza ili upate yale ambayo unataka. Sababu wakikupatia yale ambayo unataka na haujakomaa kiroho ama kimwili, utakuta ni uharibifu. Ndiyo kwa maana kuna wakati zingine ukipitia ndani ya jangwa, usianze kukemea kwa jina la Yesu, sitaki haya maisha. Hapana, kaa hapo, tulia, umuulize Mungu, mapenzi yako ni nini? Sio kila jambo ambao unapitia mbaya ndio inatoka kwa shetani. Kuna ingine ni Mungu mwenyewe anakutuma hapo ndani ya jangwa, sababu hauwezi kupokea baraka zako kama haujakomaa kiroho, kama vile kimwili. Mungu anakujenga. Hiyo maisha magumu ambayo unapitia inakuletea hekima, inakufundisha patience, kuvumilia, inakufundisha kuwa na busara katika yote ambayo unafanya, ili wakati baraka zako zitakapofika utajua vile ya kuilinda. Lea ni lazima tumpate sisi watoto wa Mungu. Ni lazima tupite ndani ya jangwa. Tusikimbie jangwa. Jangwa ni maisha ambayo hayafurahishi kwa mtu, lakini tena yanatukomalisha kiroho. Jangwa inatupatia isolation, inakutenga na watu. Unaenda mahali watu wengine hawataki kwenda. Hiyo ni maisha ya kiroho. Jangwa ni maisha ambayo unajitenga mwenyewe kwenda kumtafuta Bwana.
Jangwa ni maisha ambayo unaangalia unasema, hapana, niwe mbali kwanza na marafiki ambao wanakuwa wananitoa karibu na Mungu. Na ukikuwa hapo jangwani, inabidi uwe unalifahamu neno la Mungu, sababu hapo jangwani kuna trials and tribulation. Hapo jangwani kuna matatizo mengi, na ni hapo wakati wa matatizo ndio shetani anakuja, na anakuja akikuuliza tu maswala. Kweli Mungu alisema? Kweli Mungu alisema hivi? Fanya angalisho sana shetani anapokuuliza swala. Fanya angalisho sana shetani akikuuliza swala, afadhali usimjibu. Wakati utakuwa jangwani, kama vile Yesu alipofanya, shetani alikuwa akimletea maswali, Yesu anasema imeandikwa. Sasa wewe ukiwa jangwani na haujui neno la Mungu, shetani akikujaribu utamjibu vipi? Jifunze kusoma neno la Mungu, ndiyo silaha lako wakati utafika hapo jangwani. Watoto wengi wa Mungu, Mungu anawatakia mazuri, lakini wakati anawasukuma hapo jangwani, mkifika hapo mnakuwa comfortable, hamutaki tena kutoka, mnaanza kuogopa hata kujua uko mbele kuna nini. Mnasema afadhali nibaki hapa niko, sababu ndio maisha ambayo nimefikia. Hapana, Mungu hakutakia hayo, anataka upite hapo. Hiyo ni mtihani. Hauwezi ukafika kuona baraka zako kama haujapitia mtihani. Na wakati wa mtihani mwalimu huwa aongei. Wakati wa mtihani mwalimu anabaki kimya. Hiyo ni wakati uko jangwani, unapitia shida mpaka unasema, hey, Mungu, nimefika mwisho. Kama haujajifunza kumkimbilia Mungu, kuna vitu ambao utapitia mpaka utasema, hey, kweli sina mahali pengine pa kukimbilia ila kwako. Kuna vitu vingine ndani ya hii maisha hata digrii yako ya masomo haitakufungulia. Kuna milango ingine imefungwa ndani ya maisha yetu. Sio akili yako inayofungua, sio digrii yako inayofungua, sio kuwa mwerevu, lakini ni milango ambayo ni ya kiroho. Na kwa kufungua hiyo milango, mafunguo zake ni mafunguo za kiroho, zinapatikana ndani ya neno la Mungu. Kuna watu ambao wameenda shule, wamemaliza, wamepata degrees, lakini kazi ambao wanafanya sio yale ambao waliendea shule. Hiyo ni Lea. Umeenda shule uko unamtafuta Rachel, lakini unakuja kupatikana na Lea. Lea ni sura ya vitu ambao sisi hatukutaka. Ulikuwa unaenda umelala hiyo usiku, alafu asubuhi umeamka Lea. Lea ni hiyo gari yako ambao unatembeza wewe, umejulikana hata mahali pote, yaani ukiuwasha tu gari hivi unaamsha waneba wote. Lea ni hiyo kazi ambao unafanya ambao inakuua polepole, inachukua nguvu zako zote, sio ambao unataka, lakini iko hapa. Hiyo ni Lea. Ndani mwako kuna hiyo tamaa ya Rachel, kuna hiyo tamaa ya Rachel, ya Raheli, lakini Raheli hapatikani hiyo wakati wanamtafuta. Ungali jangwani, jifunze kumtafuta Mungu wakati uko jangwani. Kuna shida zingine ni Mungu anazituma. Unajua sisi wanadamu, kama leo wala kesho, mimi na wewe, Mungu anasema atupatie yote ambayo tunataka, yote kabisa, yote. Unajua kama pengine hata kumwomba tutasahau. Ndio kwa maana ni lazima Mungu awe anatukumbusha kwamba tumtegemee yeye. Na wakati unapitia jangwani, wakati Mungu atakubariki kesho, usimsahau Mungu. Hiyo ndio mafaa ya kupitia jangwani. Ukiangalia watumishi wengi wa Mungu wote walipitia jangwani. Ukianzia Yesu, siku kwanza angali mtoto amekimbilia jangwani, amekimbilia Misri huko. Wakati alipobatiziwa, Roho wa Mungu yeye mwenyewe akamtuma kwenda jangwani.
Musa amekimbilia kwenda jangwani. Abraham, wote wameenda jangwani. Joseph, wote wameenda jangwani. Jangwani ni mahali ambapo watoto wengi wa Mungu ambao wako na uwito. Kama uko na uwito ndani ya maisha yako, kila wakati umepata uwito, ulimwengu wa roho wote unafungua masikio, unafungua macho, unafungua mikono, maisha yako yanaanza kuwa magumu, unaanza kupiganishwa na vita ambayo haikukuwa vita. Huyu ambaye alikuwa rafiki anageuka adui, huyu ambaye alikuwa ndugu anageukia adui, sababu uwito wako unaamusha ulimwengu wa kiroho. Sasa watu wote wanakuwa against you. Hiyo ni wakati Mungu anakusukuma uende jangwani, ni wakati Mungu anakupa Lea. Sio wakati wa kwanza kumkemea, ni wakati wa kushuka chini na kumwambia Mungu, nifanye nini? Ndio kwa maana hiyo sura ambayo tumesoma inasema mengi ni mipango ya mwanadamu ndani ya moyo wake, lakini ni kusudi la Mungu ndilo linatimilika. Ni sababu kumuuliza Mungu, kusudi lako ni nini mimi kupatikana hapa mahali niko? Sio mahali ya kuanza kukemea kwa jina la Yesu, mapepo sijui walozi wa familia wamenifunga, wananiatakia, wananifanya. Hapana. Shuka chini kwa magoti, umuulize Mungu, hii ambayo mimi ninapitia ni nini? Ni mapenzi yako? Kama Mungu anakuonyesha sio mapenzi yako, basi hapo ni wakati wa kukemea. Usikemee kemee tu na ujua unapitia nini. Unajua hata Paulo alikuwa na mwiba, amesema alikuwa na mwiba ndani ya ubavu wake, na ameomba Mungu karibuni mara tatu, Mungu autoshe. Mungu akasema hapana. Paulo akaita huyo mwiba kama ni malaika wa shetani. Mungu akasema sitautosha, neema yangu yatosha kwako. Kuna vitu vingine Mungu amekuachia wewe upitie, sababu roho yako bado haijakanyagwa, roho yako bado haijajengwa. Na wewe Mungu akikupa yale ambayo unataka, unakuta utapotea. Mungu hataki kukupoteza, anakupitisha hapo ili akukanyage. Basi umwachie Mungu akukanyage na ubaki ukimshikilia, kwa sababu kuna wengi wakipita jangwani wanabaki huko hawatoki. Kuna wengi wakipita jangwani wanapotea, tutawaona tena. Lakini wewe unapita hapo jangwani, ushindi unapatikana huko mbele. Your promised land is ahead of you, but you have to go through the wilderness. Mbele ya kufika kwa hiyo nchi ambayo Mungu amekuahidia, mbele ya kufika kwa ahadi zako unabidi upitie kwanza jangwani, sababu hiyo jangwani utapata formation, transformation na deliverance. Itakufundisha patience, itakufundisha kuvumilia mingi, itakufundisha kupenda watu, itakufundisha vile ya kuishi na watu wakati utafika hiyo mahali Mungu ametaka uwe. Na ujue wakati utafika hapo promised land haitakuwa mwisho. Ukichungulia hiyo promised land unakuta kuna magiant, unakuta kuna wale watu wana nguvu kuliko wewe tena. Na Mungu amekuambia ukifika hapo ni nchi ambayo imejaa miliki na asali, lakini ukichungulia kwa mbali unakuta kuna watu tena wa nguvu. Sasa hiyo jangwa ni ya kukutayarisha wewe, huyo Lea ni wa kukutayarisha wewe ili wakati utampata Rachel ujue vile ya kumchunga. Jambo la muhimu sana ni kwamba Yakobo hakumpenda Lea, Yakobo hakumtaka Lea hata kidogo, lakini Lea alizaa matunda. Lea alikuwa very fruitful. Lea alimzalia watoto wengi sana kuliko hata Rachel. Kuna yale mambo ambayo tunatamani sisi na unakuta ni mambo ya kutufurahisha, lakini hayatuzalie matunda.
Lakini sio mambo ambayo inatupeleka mbele. Na yale mambo ambayo sisi tunachukia, unakuta ni mambo ambayo inatufunza mengi na inatuzalia matunda ndani ya maisha yetu. Lea na Rachel. Wakati huu pengine unapitia Lea, mpende Lea sababu huyo Lea ambao unapitia, hiyo jangwa ambao unapitia itakufunza mengi, na ni hapo ndipo utakutana na Mungu. Mungu akikupa Rachel, vile Labani alimwambia, sisi hatuwezi kukupa mdogo kabla hatujakupa mkubwa, sababu huyu mkubwa ijawapo si mrembo, lakini iko fruitful. Ijawapo anaumiza roho yako, inasikia kweli sitaki, lakini ana matunda, atakuzalia matunda. Na huyo Rachel ambao Yakobo alimpenda sana na roho yake yote, akatumika miaka 14 sababu tu apate huyo mke wake. Kuna siku moja alikuwa iko njaa huyo mke wake Raheli, akaenda akamwambia Lea, unipatie kwa hiyo mandarin yako ambayo mtoto wako amekupatia, sababu niko na njaa. Lea akamwambia, basi umeshachukua mume wangu, unataka tena kuchukua na mandarin ya mtoto wangu? Akasema, hapana, mimi kwanza simjali huyu mume wako, umchukue ulale naye usiku wa leo, mimi unipatie hiyo mandarin. Unaona hiyo level of disrespect, kazarau ya chini. Chakula kama fruits, matunda ndo anabadilisha kwa mtu ambaye ametumika miaka 14 juu ampate. Kuna vitu ambavyo tunapigania, lakini hiyo vitu havitupatie heshima ndani ya maisha yetu. Kuna vitu ambavyo tunatamani, lakini ni vitu tu vya kutufurahisha kimwili, na tukikufa ndani ya hiyo vitu hata mbingu tunapoteza. Jifunze kumuita Mungu wakati uko ndani ya jangwa. Mtafute Mungu, sababu ukijifunza neno la Mungu, wakati shetani anakuja na hiyo mitego yake, utajibu kwa kupitia neno kama vile Yesu alivyo sema. Basi Raheli ni mambo ambayo sisi tunatamani, na Lea ni yale ambayo hatutamani, lakini anatufikia. Hatuyachague, hatukuyatafuta, lakini imefika. Umejikuta imefika, ni Raheli wako, ni Lea huyo. Na huyo Lea usimtupe, sababu yeye alikuwa anazaa kuliko hata huyo Raheli. Raheli amezaa sijui mtoto mmoja ama wawili, mmoja amekufa, amezaa nani? Joseph. Lakini huyo Lea amezaa watoto karibuni 11, kama sidanganyiki hapo. Nasema nini? Mengi ilikuwa mpango ya Yakobo kumuoa Raheli, lakini ilikuwa mpango wa Mungu ulikuwa umefichikiwa nyuma ya Lea. Ni kupitia Lea ndio uzazi wa mataifa ya Israel ingepasha kutokea. Ni kupitia Lea ndio hao watoto wote ambao walikuwa wameumbiwa hivyo, alafu hapo ndio kukatokea wakina Daudi, kukatokea wakina Solomon, kukatokea wengine, kukatokea wengine, wengine, wengine wengi, na hao ndio wamejenga taifa la Israel, taifa la Wayuda. Wote wametokea kupitia huyo Lea na huyo mtoto mmoja wa Rachel. Saa zingine mipango ya Mungu inakuwa kupitia hiyo matatizo yako, yeye iko na kitu anataka kufikia, na alafu anakutumikisha wewe kama chombo ili Mungu afikie mpango wake. Sikwambie ukuwe too comfortable kwa shida zako, lakini umuulize Mungu, hii ninapitia ni mapenzi yako? Kama sio mapenzi yako, omba na Mungu atakutoa. Kama ni mapenzi ya Mungu, Umwambie akupe vile ya kuvumilia, akupatie nguvu ya kupita ndani ya jangwa mpaka ufike katika nchi ambayo amekutayarishia. Basi ni jambo ya leo, katika yote ambayo unapitia, uweke ndani ya mikono ya Mungu, muulize hii ni mapenzi yako wala hapana. Na Mungu awabariki. Tutaendelea na hii mambo ya Bible study na nawaachia hapo. Asante sana.